Yes, Godfrey Mchungu mwanafalsafa, mchambuzi wa kimataifa. Bwana, nimeona maswali yenu mengi sana. Nikiangalia hapa kwa mfano kuna hii posti kuna maswali zaidi ya 145. Sasa nataka nijibu maswali kama machache hivi afu na ndugu zangu. Moja, kuna mtu anaweza akaniuliza kwamba hivi mchambuzi Mchungu, je, Israeli anataka nini kule Irani? Lazima ufahamu kitu moja kwamba kuna siasa kimataifa, kila ukanda huo unasema una mbabe wake kwenye kutawala, tunaita hegemonic power, yani kuwa na uwezo wa nguvu za ushawishi wa kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa hiyo tangu mwaka 1947 lilipoanzishwa taifa la Israeli katika kile kinachoitwa Two State Solution, azimio namba 181, na mwaka 1948 kwenye tarehe 15 Mei lilipoanzishwa rasmi taifa la Israeli chini ya David Ben Gurion. Mpango ni kwamba ni kuitengeneza Israeli ambayo inatawala katika Mashariki ya Kati. Sasa ukitazama ni kwamba kuna Mashariki ya Kati tangu mwaka 1948 mpaka leo hii kuna mataifa tayari yashatambua uwepo wa Israeli, lakini ni Irani peke yake wanapinga uwepo wa taifa la Israeli. Kwa hiyo Israeli anataka Irani ipigwe na Marekani kwa sababu anataka yeye ndo awe dominant, yani aweze kutawala, kumiliki eneo la Mashariki ya Kati. Na Irani mjanja, Irani amekuwa akitumia proxy Hezbollah, Houthi, Hatibu Hezbollah, Fatemiyoun, kutazama Hamas, kuhakikisha kwamba anaendeleza mamlaka yake au ushawishi wake kwenye eneo la Mashariki ya Kati.